Mashambulizi ya Urusi katika nchi ya Ukraine kwa kipindi cha siku moja iliyokwisha kupita yamesababisha vifo vya takribani raia watatu na kujeruhi wengine wapatao 28. Na pia drones zinazosimamiwa na huduma ya usalama ya Ukraine SBU zilishambulia mabohari mawili ya mafuta huko eneo la Rostov Oblast nchini Urusi usiku wa kuamkia tarehe 18 mwezi huu wa sita mwaka 2024. Kabla ya undani wa taarifa hizi, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe. Asante sana kama tayari umekwisha kufanya hivyo, na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu na kwa ripoti za kila siku. Mashambulizi ya Urusi katika nchi ya Ukraine kwa kipindi cha siku moja iliyokwisha kupita yamesababisha vifo vya takribani watu watatu na wengine 28 kubaki wakiwa majeruhi. Urusi ilifanya mashambulizi katika wilaya ya Poltava siku ya Juni 17, na kutokana na shambulio hilo pia katika eneo hilo takribani watu 22 walipata majeraha na walipata usaidizi wa kimatibabu, lakini pia wakiwemo watoto watatu. Filipi Pronini alithibitisha hivyo kuhusu taarifa ya shambulio hilo la Urusi katika wilaya ya Poltava huko nchini Ukraine. Na watu wengine takribani tisa walilazwa hospitalini wakiwemo watoto wawili, lakini pia majengo takribani 16 yaliharibiwa na ambayo yanajumuisha majengo tisa ya makazi ya ghorofa, amesema mkuu wa mkoa huo juu ya taarifa ya shambulio hilo la Urusi katika eneo hilo. Na katika mkoa wa Donetsk Oblast, Gavana Vadim Filashkin alisema ya kuwa mashambulizi ya Urusi yalipelekea mtu mmoja kufariki dunia huko Zivanivka na kumjeruhi mtu mwingine mmoja katika eneo la Chasiv Yar. Gavana Oleksandr Prokudin aliripoti ya kuwa mashambulizi ya jeshi la Urusi huko mkoani Kherson yalipelekea takribani watu wawili kupoteza maisha. Naye Serhiy Lysak ambaye ni gavana pia katika eneo la Nikopol alisema ya kuwa watu takribani watatu walipata majeruhi kutoka na mashambulizi ya Urusi katika wilaya ya Nikopol mjini Dnipropetrovsk, na moja ya majeruhi hao alikuwemo mwanamke mwenye umri wa miaka 71. Na huko mkoani Kharkiv Oblast mwanamke mmoja alipata majeruhi usiku wa Juni 18 wakati Urusi ilipopiga kijiji cha Koreviska Andrevinka katika wilaya ya Izium, kwa mujibu wa ripoti ya Gavana Oleh Syniehubov. Ndege mbili zisizo na rubani za Urusi zilipiga kijiji cha Dmitrivinka huko Mykolaiv Oblast na kuharibu nyumba na kumjeruhi mtu mwenye umri wa miaka 69. Vitali Kim ambaye ni gavana kutoka eneo la Mykolaiv alithibitisha juu ya taarifa hiyo. Na huko Luhansk, Sumy Oblast na Zaporizhzhia Oblast pia zilishambuliwa, lakini maofisa wa mahali hapo hawajatoa taarifa ya majeruhi kutokana na mashambulio hayo ya Urusi katika maeneo ya Luhansk, Sumy pamoja na Zaporizhzhia Oblast. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Ukraine viliangusha ndege zote 10 za Urusi aina ya Shahidi ambazo zilirushwa usiku kucha, limesema hivyo shirika la ndege la Air Force huko nchini Ukraine. Baada ya mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi huko nchini Ukraine, na pia kikosi cha nchi ya Ukraine kilifanya mashambulizi baadhi katika maeneo muhimu huko nchini Urusi, ambapo drones zinazosimamiwa na huduma ya usalama ya Ukraine SBU zilishambulia mabohari mawili ya mafuta huko eneo la Rostov Oblast nchini Urusi usiku wa kuamkia tarehe 18 mwezi huu wa sita, ambapo mamlaka za Urusi ziliripoti kutokea kwa moto kwenye vifaru kadhaa vya kuhifadhi mafuta katika mji wa Azovi huko kusini magharibi mwa Rostov siku iliyokwisha kupita ya tarehe 18 ya mwezi huu wa sita. Inaelezwa kuwa shambulio la ndege zisizokuwa na rubani lilifanikiwa kulenga hifadhi za mafuta katika eneo la Azovi Sika na Azovi Naftoproduct ambako kuna matangi takriban 22 ya kuhifadhia mafuta, ambapo moto mkubwa ulizuka kufuatia mashambulizi yaliyoripotiwa. Kwa mujibu wa ripoti katika taarifa hiyo, imeelezwa kuwa shirika hilo la SBU litaendelea kutekeleza vikwazo vya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya kiwanda cha kutengeneza mafuta cha Urusi na kupunguza uwezo wa kiuchumi wa adui ambavyo humpatia mchokozi rasilimali za kuendeleza vita dhidi ya Ukraine. Ambapo kwa mujibu wa machapisho yaliyowekwa kwenye jukwaa la kijamii la Telegram za ndani, wakazi waliripoti kusikia milipuko na picha za moto huo zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii.
Milipuko hiyo iliweza kusikika karibu na kituo cha reli cha mji huo na karibu na bandari ambako ndiko kunakopatikana vituo hivyo vya mafuta. Kikosi hicho cha Ukraine kilitekeleza mashambulio 20 yaliyofanikiwa dhidi ya vituo vya viwanda vya mafuta vya Urusi katika kanda mbalimbali, na pia imeelezwa ya kwamba migomo mingine ya awali imehusishwa na shirika la ujasusi la jeshi la Ukraine, yani HUR, au wanajeshi wa nchi hiyo. Naye rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema katika hotuba yake ya jioni ya Juni 17 ya kwamba jeshi la Ukraine polepole limeendelea kuwasukuma wanajeshi wa Urusi kutoka katika eneo la Kharkiv Oblast katika nchi hiyo. Volodymyr Zelensky alisema baada ya kupokea taarifa kutoka kwa amri ya kijeshi kuhusu mwenendo wa vita ndani ya nchi yake ya kwamba vikosi vyake taratibu vinasukuma wanajeshi wa Urusi kuondoka katika eneo la Kharkiv Oblast, na anamshukuru kila shujaa na kila kitengo kwa hilo ambao wanatimiza wazi kazi zao, ikiwa ni pamoja na wale ambao pia wanaingizwa tena mfuko wa kubadilishana na wanajeshi wa nchi ya Urusi. Katika kipindi cha mwezi mmoja wa mashambulizi kaskazini mashariki mwa eneo hilo, vikosi vya Urusi vilikumbwa na heka heka ya takribani wanajeshi 4,000 kupoteza maisha ama kujeruhiwa, kulingana na taarifa ya jeshi la Ukraine ya mwezi huu. Urusi bado inadhibiti vijiji vichache kwa kutumia shoka mbili tofauti mjini Kharkiv, moja karibu na kijiji cha Lipsy na nyingine karibu na mji wa Vovchansk. Wanajeshi wa Ukraine walirudisha mashambulizi takribani 10 ya Urusi mjini Vovchansk kufikia jioni ya tarehe 17 ya mwezi huu, ambapo afisa mkuu wa Ukraine alisema mapigano yanaendelea katika maeneo manne. Mapigano makali yanaendelea pia katika eneo la Pokrovsk, Kurakhove, Kupiansk na Kramatorsk mashariki mwa nchi hiyo. Na hii ni moja ya taarifa ya baadhi ya mashambulizi ambayo yameshika gumzo katika muda wa saa 24 zilizokwisha kupita katika uwanja mzozo baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Taarifa zaidi hakikisha umebonyeza neno subscribe, pia ripoti zote ambazo kila siku JMTV na kufahamisha uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante kwa sasa. Hii ni JMTV.